Ni siku ya 41 tangu Kenya kupata kisa cha kwanza cha ugonjwa wa korona humu nchini. Hii leo idadi hiyo imefikia watu 303 chini ya saa 24 ambapo watu 707 walipimwa. Kutoka idadi hiyo, vipimo vya watu 7 vilionyesha wanaugua maradhi ya korona.
Those being Kenyans as a whole.
Kaunti ya Mandera sasa imewekwa kwenye ramani ya kaunti zilizo na visa vingi zaidi. Kwa hivi sasa, kuanzia leo jioni saa 1, hakuna kuingia au kutoka kaunti ya Mandera ili kuzuia ongezeko la visa vya maambukizi.
Mandera has a lot of is a corner county with neighbors on two sides, and is also affected by travel from other parts of the country. Therefore, as part of the containment measures, the government has today directed restriction of movement into and out of Mandera County. The county, therefore, becomes the fifth county where movement has been restricted.
Serikali imetoa tahadhari kwa yeyote anayemjua au kuwaona watu waliotoroka kutoka kwa maeneo ya karantini na kusisitiza kwamba wasiporudi kwa hiari italazimu serikali kuwasaka.
Those of you out there, those Kenyans who know of an individual who was in quarantine, and you know them, who was in quarantine, who is now proposing that you should be living normally with them. An individual who you are aware, because there were even videos, who you are aware jumped the fence at KMTC, jumped the wall at KMTC, and is now with you. That individual is going to cost you very, very highly. That individual could end up killing your child. It is therefore imperative and important that you call the police and let them know that individual XYZ was in quarantine and is now hiding in house number 10 or house number 12 at Umoja or Buruburu or wherever else.
Rais Uhuru Kenyatta akizungumza na Milele FM asubuhi ya leo ametoa onyo kali kwa wale wanaotoroka kutoka kwa maeneo ya karantini, akisema wote waliofanikiwa kutoroka watasakwa.
Tuko na grupu ingine ya wale ambao wanashikwa bila kutii sheria. Wewe umeshikwa kwa sababu ulikuwa unatakikana kuwa unafanya self quarantine, umekataa, umeshikwa ukirandaranda huko nje. Kwa nini sasa wewe uwe mzigo wa Mkenya ule ambaye anatii sheria? Tunaelewana? Ya? Kwa nini sasa wewe uwe, wale wengine wameshikwa wamevunja curfew, wameshikwa wakiwa sehemu mbalimbali. Kwa nini wewe uwe mzigo wa Mkenya ambaye anatii sheria? Tungependa kwanza kusaidia wale ndugu yangu hapa alikuwa anasema, mbele ya kusaidia wewe ambao umewekwa kwa quarantine kwa sababu ulikosa kutii ile sheria ambayo inatuwezesha kupambana na hii jangwa. Kwa hivyo for those ones, hata wale tuliona wakitoroka tutawapata na watarudi na wataendelea mpaka watamaliza kipindi chao cha quarantine. So mtu asione ametoroka ameshinda. Haja, tunakujua na tutakupata na utarudi pale pale.
Kando na hayo, rais ameiomba jamii ya dini ya Kiislamu humu nchini kuzingatia sheria zilizowekwa kuzuia kuenea kwa maradhi ya korona msimu huu wa Ramadhani na kuepuka kutangamana au kuhudhuria maombi misikitini.
Wacha tukubaliane ya kwamba kwa mwaka huu hatutaweza kuwa twafanya mambo kikawaida, na vile Wakristo pia walisema tutatuliza sherehe zetu, na unajua Easter ni sherehe kubwa sana kwa Wakristo. Twajua Ramadhan pia ni sherehe kubwa kwa Waislamu, lakini mwaka ukiwa vile ulivyo, twasema wacha tutulie.
Rais aliongeza kusema kwamba mitihani ya wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 itaendelea kama ilivyopangwa kwa hivi sasa. Aidha, serikali imesema inalenga kuendelea na mpango wa kupima watu kwa wingi kwa kutumia vifaa vilivyoko hivi sasa. Wakenya kwa mara nyingine wameshauriwa kutii sheria za kuzuia kusambaa virusi vya korona, haswa kwa kutumia barakoa, kutotangamana na kuzingatia usafi wa mikono kila wakati. Dennis Matara, K24, saa 1.